Kuna neno lingine katika kiunganishi la Kituruki linatumika sana, neno için. Neno için nalo ni kiunganishi pia, conjunction kwa maana ya zile linking words, nayo ni kiunganishi. Kwa Kituruki tunasema baç. Baç ni kiungo, sawa eh? Sawa eh? Bağlamak imetoka kwenye neno bağlamak kule, eh? Sawa eh? Kwa hiyo baç ni kiungo, sawa, kiunganishi kwa tunasema baç. Viunganishi kwa wingi kwa maana bachelors. Sawa eh? Kwa hivyo için ni kiunganishi. Hii için maana yake ni kwa ajili. Kwa ajili ya, sawa, kwa ajili ya kitu fulani. Sikufanya hiki kwa ajili ya kitu fulani, nilifanya hiki kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo neno için likikaa kwenye sentence ujue hilo sentence imezungumza, lakini kwa ajili ya kitu fulani. Yaani pale kuna kwa ajili ya kitu fulani imehusikia, sawa eh? Imehusika na kitu fulani, kiunganishi cha kuweka kwa ajili ya kitu fulani. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya baba yangu. Sasa ile neno kwa ajili ndio tunasema için kwa Kituruki, sawa eh? Mfano ninaweza kusema labda mimi nimemnunulia labda umemnunulia zawadi mwanao, sawa eh? Kwa hiyo unazungumza unasema nimenunua zawadi hii kwa sababu yako. Let's say labda mtoto umemnunulia kitabu. Kwa hiyo tunaweza tukasema bu kitabı, sawa eh? Kwa hiyo unaweza kusema bu kitabı kwa maana ya hiki kitabu. Bu nayo nakupa, ukiona neno bu tulisema standing ya bu hutumika kama this kwa Kiingereza kwa maana hii Kiswahili, that sawa kwa maana ya ile. Pia unaweza kutumia neno bu au kama ni kitu hiki, kama hiki kipo karibu nimekishika, hiki ni kitu fulani, nakuambia hiki ni kitu fulani. Kwa hiyo pia natumia neno bu. Kwa hiyo ninaposema hiki ni kitu fulani, hapa ujue natumia neno bu, sawa? Kile ni kitu fulani, that's one. Sometimes tunatumia neno bu, nayo ndiyo hutumika sana na ndiyo kazi yake. Kwa hiyo bu kitabı kwa maana ya hiki kitabu. Kwa hiyo kwa Kituruki nataka nisema nimwambie mtoto wangu nimekununulia hicho kitabu, sawa eh, kwa sababu ya kitu fulani, au nimenunua hii kwa sababu yako, labda nimefanya hiki kitu kwa sababu yako, kwa sababu tunataka tuangalie hichi ni kwa ajili, si ndio eh? Kwa sababu au kwa ajili, naona vinaingiliana vyote kwa Kiswahili chetu, vyote vimekaa sehemu moja, sawa eh? Kwa dhumuni la kitu fulani, maana yake hapa tunaongelea dhumuni, si ndio? Kwa hiyo tutasema bu kitabı senin, ambaye ni wewe sasa nakuzungumzia hapo nafsi ya pili. Kwa hiyo kitabu hiki kwako wewe, kitabu hiki kwako wewe. Senin nilisema kama beni ni upande wako wewe unazungumza. Kwa hiyo kitabu hiki kwako wewe. Tumeelewana? Afu ndio utasema kwa ajili. Sasa hapa ndo tunaweka için. Sawa eh? Kwa Kituruki sentence inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo utasema bu kitabı senin için. Hapa ndo unamalizia sasa, ulikifanyaje? Ulikinunua, ulikiokota, ulifanya. Let's say tumenunua, si ndio? Tuseme tumenunua hicho kitabu, kwa hiyo tutasema aldım. Aldım. Sawa eh? Hapa tunaongelea wakati uliopita. Almak ni kununua, sawa eh? Unaponunua kitu kwa nanunua, sawa, nilinunua, neno nunua, yani maana yake neno buying, si ndio eh? Kwa Kituruki tunasema to buy kwa maana ni almak, sawa eh? Kwa hiyo aldım maana yake mimi nilinunua. Hapa tumechukua kitenzi tumeweka na wakati uliopita na nafsi yako kumaanisha. Kwa hiyo hapa unasema hiki kitabu nimenunua kwa ajili yako. Hiki kitabu nimenunua kwa ajili yako. Kama mfumo wa sentensi za Kituruki unaeleweka kuwa unachokizungumza, ukiona umekitafsiri kwa Kiswahili basi kuanzia kule kurudi nyuma ndio wewe unapotakiwa kwenda, kwa kuacha tu nafsi kama inaanziaga na nafsi kwa utambulisho. Kwa hiyo hiki kitabu nimenunua kwa ajili yako. Kwa hiyo sentence ya Kituruki itakuwa bu kitabı senin için aldım. Kwa hiyo bu kitabı senin için aldım. Hichi kitabu au hiki kitabu nimenunua kwa ajili yako. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hiyo ni moja ya viunganishi tunavyovizungumzia. Pia unaweza ukasema labda kwa ajili ya kitu fulani kwa kutumia için. Pia unaweza ukasema labda kwa sababu kama hivi unasoma, kwa hiyo unaweza ukasema nimesoma, sawa eh? Unaweza ukatumia ukajitetea kuwa unasema ninasoma ili nifaulu. Kwa hiyo kama unasoma ili ufaulu, sawa eh? Kwa hiyo tutaweka darsi, sawa eh? Utaweka darsi kwanza kwa maana ya darasa unalolifanya.
Kwa maana darasa unalolifanya pia çalışıyorum. Kwa hiyo utakuwa ders çalışıyorum. Kwa hiyo utasema ders çalışıyorum. Sawa eh? Çalışıyorum. Çalışıyorum. Sawa eh? Ders çalışıyorum. Başarılı olmak. Başarılı olmak ndio inatakiwa ikae hapa. Sawa eh? Başarılı olmak. Sawa eh? Kwa maana unasoma ili ufaulu. Ders çalışıyorum başarılı olmak. Sawa eh? Kuwa ninasoma ili nifaulu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatumika sana, viunganishi. Kwa hiyo tuwe navyo.